Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo. Mimi ni Mashirima Kapombe, ikiwa ni siku ya Jumatano ambapo muda mfupi uliopita muungano wa CORD umefutilia mbali maandamano ya hapo kesho, ikisema kuwa inatoa nafasi kwa mazungumzo na serikali. Hayo yamesemwa na seneta wa Siaya James Orengo. Lakini mbali na hayo, ikiwa ni siku ya Jumatano, wajua kuwa tunazungumzia masuala ya sheria, na hii leo tutakuwa naye wakili Danson Omari pamoja na kamishna wa NCIC Profesa Gitile Naituli, tukiwa tunajadili kuhusiana na suala la uchochezi. Je, ni kwa nini kesi za uchochezi huwa zinaonekana kama haziendi mbali zinapofika mahakamani? Na kwenye sehemu ya kauli yako tunakuuliza, je, tuhuma za uchochezi dhidi ya wabunge wanaozuiliwa rumande zitafaulu mahakamani? Je, tuhuma za uchochezi dhidi ya wabunge wanaozuiliwa rumande zitafaulu mahakamani? Nambari ya rafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Leo ama @mKapombe. Anza na neno ndio au la, kisha utoe maelezo mafupi. Karibu. Mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Wenyeji wa kijiji kimoja katika mpaka wa Kenya na Uganda wamejionea aina ya kioja wakati watu wawili, mwanamume na mwanamke, walipodaiwa kushikana kama sumaku na kushindwa kutengana wakati wa tendo la ndoa. Robert Wanyonyi alifika mahali hapo na kutuandalia taarifa hiyo.
Kijiji cha Kamunyong'ole kilichoko karibu na mji wa Malaba katika kaunti ya Busia kiliamkia kioja. Wapenzi hawa ambao tumejaribu kwa uwezo wetu kuficha picha zao wakiwa wamebanana katika harakati za mwanamume mmoja kuamua kulima shamba la mwenzie.
Ule ndugu yangu alikuwa ananipigia simu ati kuna jamaa ananyemelea yeye. Huwa yeye akitoka huwa anaingia kwa anakuja kwake usiku analala na bibi yake, huwa anasikia kila siku. Sasa mimi nilikuwa napingana, sikuamini ati ni kitu ya ukweli.
Ajabu ni kuwa jamaa huyu ni jamaa ya mlalamishi ambaye anafanya kazi mjini Kitale.
Ile nilipigia yeye simu nikamwambia hapa kuna mambo mbaya. Akanimwambia yeye ako kazini, ako Kitale, sasa ndio ametoka anakaribia kwa nyumba, akasema sasa hawezi fika saa hiyo usiku.
Wawili hawa wanadaiwa kugandamiana punde tu walipoanza tendo la ndoa mwendo wa saa 5 za usiku hiyo jana. Ni tukio la kushangaza lililomlazimu mwanadada kuitisha msaada wa dharura kutoka kwa shemejie.
Shemeji yangu akanipigia simu akanimwambia ati hapa imesindikana, ati kumekwama. Nikasema umekwama namna gani? Umefunguliwa nje? Umefungwa nje? Ati hapana, ati kuna kitu mbaya. Ati kuja. Mimi kukuja nikaingia kwa dirisha kuchungulia hivi, nikasema fungua mlango, ati mimi siwezi amuka.
Hii leo asubuhi mumewe amewasili akiwa na mganga mmoja kutoka nchini Uganda na punde vurumai likaanza.
Amenisumbua sana. Hii mtu amenisumbua sana.
Mganga huyu kwa jina moja tu Abdu anadaiwa kutega dawa zilizowanasa wawili hao, dawa ambazo ilikuwa ni sharti mwenyewe afike ndiposa wawili hao watengane. Na baada ya gangaganga za mganga ndipo uhuru ukapatikana. Halafu
Sasa akaniambia kwamba nataka unipe dawa nikiwe kama nakinga bibi yangu. Na leo amenipigia simu akasema, dawa vile ulinipea imefanya kazi.
Jana vile nilitoka asubuhi, bibi alipigia jamaa yake simu, jamaa akakuja usiku muda wa saa 4 wakaingia kwa nyumba. Nilipigiwa saa 5:30 na ndugu yangu. Yule jamaa ni kama ameingia kwako, lakini wanapiga nduru.
tukio la vimbwanga vya mababu ambalo limewacha wengi wakiwa na mshangao, huku wengi wakiapa kuzilinda ndoa zao ili kuepukana na adhabu na vilevile fedheha kama hii. Robert Wanyonyi katika eneo la Malaba, kaunti ya Busia.
Tukiachana na hayo, hasira za seneta wa Nairobi Mike Sonko pamoja na gavana wake Evans Kidero zimekuvuruga kikao cha kamati ya seneti ya uhasibu mapema hii leo jijini Nairobi. Wawili hao wamerushiana ngumi na hadharani na kuzua maswali kuhusu sheria inayowaongoza maafisa wa umma. Lofty Matambo anaripoti kuhusu mazoea ya utovu wa nidhamu kwa baadhi ya waheshimiwa.
Kilikuwa kikao cha kamati ya uhasibu ya Seneti. Kukerwa kwa Seneta Sonko kwa madai ya Gavana Kidero kumwingilia kila alipojaribu kutoa hoja kukampanda kichwani.
Sijamaliza kuraise, una raise.
Una object, una object. Kama umeongwa, corruption yako peleka kwako. Peleka corruption yako kwenu huko. Let me go. Mr. Speaker, I'm going to raise this vitu through private criminal prosecution. I'll meet the governor and Wainaina. They are murderers.
Mara Sonko alisikika.
Tukutane hapo chini, kuja nje.
Walipokutana huko chini, wakaugeuza ukumbi wa waheshimiwa kwa ulingo wa ndondi. Seneta Anyang' Nyong'o akalazimika kuwa refa wa miereka. Vurugu lililotatiza na kuvunja kikao cha kamati hii inayolipwa na ushuru wa mwananchi kuihudumia na wala sio kupigana.
When she was evicted, in the process she was killed. But the guys who were hired to do the eviction, they were hired by the county government.
Kupitia ujumbe mfupi kwa KTN News, Gavana Kidero alijibu, nikinukuu, hoja hapa ilikuwa ni kuelezea jinsi nilivyotumia pesa za umma, lakini nitamshtaki Sonko ili atoe ushahidi, mwisho wa nukuu. Si mara ya kwanza kwa Kidero kutumia nguvu za mwili kutatua tofauti kati yake na wenzake. Ajuaye hasira zake ni mwakilishi wa kike wa Nairobi Rachel Shebesh, aliyecharazwa kibao na Kidero mnamo Septemba mwaka 2013 na kuzua gumzo mwaka mzima. Kwa upande wake Sonko mnamo mwezi Januari alionyesha na ubabi wa maneno hadharani na Gavana Hassan Joho nusura washikane mashati. Lakini sheria iko wazi. Sura ya 6 sehemu ya 75 ya katiba inasema hivi: afisa yeyote wa umma hafai kuhusika kwa mambo yanayoshusha hadhi, kutumia afisi kwa manufaa yake mwenyewe ama kuidunisha afisi anayohudumu kivyovyote vile. Afisa mvunje sheria hii anaweza kufutwa kazi ama kuondolewa afisini. Atakayeondolewa afisini kwa sababu za utovu wa nidhamu hatafaa kuwa katika uongozi wowote wa umma. Huku ikionekana kana kwamba pwagu na pwaguzi wamepatana leo, lakini mwendesha mashtaka ya umma hajaonekana kulitilia maanani kosa hili, ikizingatiwa kwamba makosa waliyoyafanya awali wanayarudia kwa raha zao. Mike Sonko ametangaza kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi, kiti kinachoshikiliwa na gavana Kidero anayetaraji kukipata tena. Labda tofauti zao zitatatuliwa debeni mwakani. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Tume ya huduma za mahakama JSC imetangaza nafasi za kazi katika mahakama ya juu kujaza nyadhifa za Jaji Kalpana Rawal na Philip Tunoi. Aidha, wadhifa wa jaji mkuu vilevile umetangazwa hasa kwa kuwa Daktari Willy Mutunga anastaafu kesho. Hatua ya kutangaza nyadhifa za Kalpana Rawal na Philip Tunoi imetokana na mwelekeo uliotolewa jana na mahakama ya juu. Hussein Mohamed anaarifu.
Jopo la majaji wa mahakama ya juu limepenyeza mwanya wa mgawanyiko miongoni mwao kutokana na kauli za kisheria. Kauli kuu ikiwa ni majaji wastaafu wakiwa umri wa miaka 70. Kauli iliyowacha majaji Kalpana Rawal na Jaji Philip Tunoi bila kazi. Kwenye uamuzi wao, Jaji Mkuu Willy Mutunga na majaji wawili walijiondoa katika kesi hiyo licha ya maamuzi ya majaji Njoki Ndung'u na Jackton Ojwang kutofautiana.
Arising from the intended appeal or the intended appeal itself, be heard by a bench excluding myself.
The notice of preliminary objection by Mr. Okiya Omtatah Okoiti is disallowed.
And on the basis of the foregoing reasons, I hereby allow the application of Mr. Omtatah only to the extent that I should recuse myself.
And that this court should decline to entertain any of the applications on their merits. It was urged that we declare the decision of the Court of Appeal as final. In my view, the majority of the bench are declining jurisdiction.
Na naam, bila kupoteza wakati, tayari nafasi ya jaji mkuu wa mahakama ya juu nchini imetangazwa kuwa wazi, huku jaji mkuu Willy Mutunga akitarajiwa kustaafu hapo kesho. Nafasi ya naibu jaji mkuu wa mahakama ya juu ambaye atakuwa naibu rais wa mahakama hiyo pia imetangazwa, na ile ya jaji mmoja wa mahakama hiyo ili jopo liweze kuwafikia malengo yake. Haya yalikuwa katika tangazo la Tume ya Huduma za Mahakama JSC. Wanaowania kuchukua nafasi ya jaji mkuu wana hadi tarehe 7 mwezi Julai kutuma maombi yao, huku nafasi nyingine zikipewa makataa ya hadi tarehe 6 Julai saa 11.
Huyu jaji mkuu alikuwa ni jaji mkuu ambaye muktadha wake ama utendakazi wake na mamlaka yake mengi na yalilenga Badilisha mahakama kutoka ile mustakabali wa katiba iliyokuwepo na kuelekea katika mapendekezo ya katiba na mpya ya sasa na sheria ambazo zinaiwezesha hii katiba.
Huku Wakenya wakijawa na maswali kuhusu mustakabali wa mahakama ya juu kufuatia taswira iliyopo, mtaalamu wa sheria Bobby Mkangi anakiri itifaki na taratibu za kisheria hazina budi kufuatwa.
JSC ikimteua iweze kuangalia ni mtu ambaye ana fikira, ni mtu ambaye ana maoni, anawezesha kuendeleza hii kazi ya kubadilisha mahakama, kwa sababu hii kazi ingalipo inaendelea.
Retirement age right now for civil servants has been increased to 60 years. Does that mean those ones who were recruited when the retirement age was 55 years should resign at 55? You get my point? The law takes effect from the moment it comes in. It supersedes anything else that was there prior.
Haya yakijiri, mahakama hiyo inatarajiwa kutoa kauli iwapo rufaa ya majaji Philip Tunoi na Kalpana Rawal itasikizwa. Huku majaji wawili wa mahakama ya juu wakiweza kuondoka, macho yote yatamwangazia jaji mkuu atakayekuja, kuna jinsi ambavyo ataziba nyufa na mvutano ambao umeweza kushuhudiwa katika mahakama hiyo. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Hatma ya jopo linalomchunguza jaji wa mahakama ya juu Philip Tunoi inaning'inia. Hii ni baada ya mahakama ya juu kuamua hapo jana kuwa umri wa kustaafu ni miaka 70. Wakati huo huo, kikatiba jopo hilo linafaa kumchunguza aliye jaji wa mahakama, lakini kama ilivyo sasa Jaji Tunoi sio jaji wa mahakama. Lakini kama anavyoripoti ni kuambua jopo hilo litaketi Jumanne kuamua hatua ya jaji huyo kufuatia uamuzi wa jana katika mahakama ya juu.
Lililo wazi katika jopo hili kufikia sasa ni kuwa uamuzi wa mahakama ya juu kuhusu miaka ya kustaafu kwa majaji una nafasi kubwa katika mwelekeo wa jopo linaloongozwa na Sharad Rao. Jopo hilo limesitisha vikao hadi Jumanne wiki ijayo kuwapa nafasi mawakili wa pande zote mbili kupitia uamuzi wa jana wa mahakama ya juu ili kubaini iwapo jopo hilo litaendeleza vikao.
The application for review and for further stay orders will be made tomorrow before the Supreme Court.
I see. Tomorrow. So whereas technically there may not be a stay at this moment, it would be unwise for us, I think, to proceed without knowing, first of all, what was ordered, and secondly, what the CJ's direction would be on Thursday, is it?
And
Thursday at 11. Okay.
Ni uchunguzi wa Jaji Philip Tunoi ambao unategemea sana kipengee cha 168 cha katiba ambacho kinaangazia njia za kumwondoa jaji mamlakani. Kipengee hicho kinasema kuwa atakayechunguzwa na jopo linaloteuliwa na rais au kutokana na ombi la Mkenya kwa JSC au kwa mswada wa JSC ni jaji wa mahakama.
Jopo lililoundwa la kumchunguza liliundwa baada ya yeye kung'atuka kazini kama jaji kwa sababu alikuwa na umri wa miaka 70.
Na hapo jana mahakama ya juu ikatoa uamuzi kwamba miaka ya kustaafu kwa majaji ni 70.
Yake ni 72. Hilo jopo halina kazi tena. Watasema kwa kimombo kazi yake has been overtaken by events. So hiyo judgment ya mahakama kuu ime overtake lolote lile walikuwa wanafanya, kwa sababu Jaji Tunoi si jaji tena.
Notisi ya kutangaza nafasi ya kiti cha Jaji Philip Tunoi, Kalpana Rawal na jaji mkuu zimetolewa. Sasa jopo la kumchunguza Tunoi halina uwezo wa kuendeleza uchunguzi kwani yeye sio jaji katika mahakama chini ya kipengee hicho cha 168.
Jopo lilifanya jambo la busara kusema hawawezi kuendelea tena mpaka wakabidhiwe uamuzi wa mahakama kuu, waangalie huo uamuzi wasema nini.
Kulingana na mahakama ya juu ni kwamba Jaji Philip Tunoi amekwisha kustaafu akiwa sasa katika mwaka wake wa 72, lakini ni uamuzi wa Jumanne katika kikao hicho utakaoamua iwapo uchunguzi dhidi yake Philip Tunoi utaendelea. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Kwenye sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza, je, tuhuma za uchochezi dhidi ya wabunge wanaozuiliwa rumande zitafaulu mahakamani? Namwona hapa Vincent Oriwa kutoka Kayole anasema la hasha, kwa sababu NCIC hawana makali yoyote kudhibiti vitendo hivyo. Basi tutakuwa naye Profesa Gitile Naituli, kamishna wa NCIC, pamoja na wakili Danstan Omari ili waweze kutueleza hatua za kisheria zinazochukuliwa ili kuhakikisha kuwa kesi kama hizo zinasimama ni gani. Tupate kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno sokomeza. Sokomeza ni kushindilia kitu ili kiweze kupitia katika mwanya mdogo. Mfano katika sentensi, ilimbidi kusokomeza kifungo kwani tundu kwenye rinda lake lilikuwa dogo. Naam, karibu kwa taarifa za KTN Leo na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hapo kesho Jaji Mkuu Willy Mutunga atafunganya virago na kuondoka katika idara ya mahakama atakapokamilisha muda wake. Je, taratibu za kumtafuta mrithi wake ni zipi na ni kina nani ambao watahusika katika shughuli hiyo? Basi mwanahabari Francis Mtalaki anatuchambulia jinsi katiba inavyonakili.
But I thought perhaps.
Safari ya kumtafuta mrithi wa Jaji Willy Mutunga ipo katika mabano ya kipengee cha 163 cha katiba kinachonakili kuwa jaji mkuu ndio nahodha wa idara ya mahakama, rais wa mahakama ya juu zaidi, pamoja na kuwa mwenyekiti wa tume ya huduma katika mahakama ya JSC. Taratibu ni zipi?
Advertisement itafanywa katika magazeti yote yakiita wale ambao wanafuzu kuonyesha nia yao ya kuangaliwa kama baadhi ya wale ambao wanaweza kuwa jaji mkuu.
Believe they're going to conduct them the way they conduct them the last time, in public and in camera, in the view of the whole country. And then after that, the Judicial Service Commission will pick the most qualified person to become the Chief Justice.
Hilo litafanywa na tume ya huduma katika mahakama ya JSC, na watakaotuma maombi wadhifa huo au nyadhifa zilizoko, Wakenya watashirikishwa kwa kutoa maoni, kisha wapigwe msasa na JSC kabla ya jina moja kupelekwa kwa Rais Uhuru Kenyatta, kisha alipokeze bunge kabla ya rais kumwajiri kazi rasmi jaji mkuu wa pili chini ya katiba mpya. Lakini je, ni sharti awe hakimu?
Chief Justice anayeondoka hakuwa amekuwa hakimu. Ukimwangalia hata wale wengine ambao wanakaa katika Supreme Court walipo fanywa majaji ya Supreme Court kama Smokin Wanjala, kama Njoki Ndung'u, hawakuwa wamekuwa hakimu hata siku moja.
Katiba inanakili bayana kuwa ni lazima awe wakili mwenye uzoefu wa miaka 15 na zaidi. Uamuzi wa hapo jana ni afueni, kwani hakuna pingamizi za kutafuta mrithi wake. Changamoto ingekuwa iwapo Mutunga angeondoka kabla ya hatma ya Tunoi na Rawal kuamuliwa.
Tungekuwa na jinsi ya kuamua, kwa sababu Tunoi na Rawal wangekuwa baadhi ya wale wangeomba kuwa Chief Justice.
Because that in essence will mean that the outgoing Deputy Chief Justice, Kalpana Rawal, will then be acting as the Chief Justice and therefore will be the head of the Judicial Service Commission. That will in essence mean that Rawal will be part of the interview of the people who will interview the new Chief Justice and the new judges who will then sit in her own case.
Lakini patashika hii katika idara ya mahakama kwa upande fulani, wanasheria wamependekeza isikwamie hapa, kwani kuteguka huku karibu kuiweka idara ya mahakama mahame ambapo ingekuwa vigumu kwa baadhi ya kesi kusikizwa.
What we need to understand is how did it arrive to this crisis? And the only way this can be done is if the president does put into place a commission for Kenyans to understand were they, if there were any intrigues that led to this sort of crisis at the Supreme Court.
Aliingia kwa vishindo na kutoka kwa vishindo, huku baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya kisheria wakisema kwamba Jaji Willy Mutunga amejaribu kadri ya uwezo wake kuweza kusafisha uvundo katika idara ya mahakama. Jukumu sasa ni kwa mrithi wake kuweza kusafisha uvundo zaidi na kufikisha idara ya mahakama katika upeo wa juu. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Wanariadha wa mbio fupi ambao watawakilisha Kenya katika mashindano ya bara Afrika jijini Durban, Afrika Kusini, wanaendelea na mazoezi katika uwanja wa Kasarani kabla ya kuondoka nchini siku ya Jumatatu. Mashindano hayo yatafanyika kati ya tarehe 22 na 26 mwezi huu.
Kwa mara ya kwanza, Kenya itawakilishwa na idadi kubwa ya wanariadha wa mbio fupi ikilinganishwa na wanariadha wa mbio ndefu na za kadri. Timu ya Kenya itakayoshiriki mashindano ya riadha ya mataifa ya bara Afrika imekuwa katika kambi ya mazoezi.
Hii ni generation nyingine vile tunaona tuko na sprinters wazuri kabisa saa hizi.
Raymond Kibet ambaye ni mwanariadha wa mashindano ya mbio za mita 400 ndiye nahodha wa timu ya Kenya. Kibet ameorodheshwa katika timu ya Kenya mara tatu.
The has been that the long distance and the middle distance are doing good than the sprinters, but since last year we started performing well, and that's why I can see this year we are being most of the eyes are on us. It feels good.
Baada ya kuuguza jeraha la muda mrefu, Mark Otieno hajaweza kushiriki mashindano mwaka huu. Otieno ni kati ya wanariadha ambao watashiriki mashindano ya bara Afrika wakiwa na matumaini ya kuhitimu muda wa kufuzu kushiriki michezo ya Olimpiki kabla ya majaribio ya kitaifa mjini Eldoret.
And targets for this year was to go to Rio, but my main aim first, we have to start with Durban, qualify for Rio in Durban, then to check out to Rio in August.
Unajua trials imepushiwa Eldoret, qualify Eldoret is difficult, but South Africa we have our chance there to qualify.
Huku timu hiyo ikiendelea na mazoezi ya kina kama vile ubadilishanaji wa kijiti, matumaini ni kuwa watakuwa kati ya wanariadha bora zaidi barani Afrika katika mbio fupi. Timu ya Kenya itaondoka nchini siku ya Jumatatu kuelekea nchini Afrika Kusini. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Na mtazamaji, natamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za KTN Leo, lakini katika awamu ya pili kwenye KTN News tunazungumzia masuala ya uchochezi. Je, ni kwa nini kesi kama hizi huwa haziwezi kustahimili ama kusimama mahakamani? Ndio mahojiano yetu ya leo tukiwa na Profesa Gitile Naituli, kamishna wa NCIC, pamoja na wakili Danstan Omari. Endelea kuwa nasi.
This is KTN News.